Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo ni siku ya juma ya mwisho ya juma la Ramadhani ambayo imekuwa ni siku maarufu sana inayoitwa Quds Day. Quds Day imeitwa jina la Quds kwa sababu ya kusaidia Falastini na madhila yanayoendelea Falastini. Lakini hakika yenyewe hii ni Quds ni kila matatizo yaliyoko mji wowote. Mathalan kama kuna Mombasa kuna matatizo, watu lazima wawe na Quds Day. Ila mahali popote katika nchi watu wana haki ya kuwa na Quds Day. Na sisi kama wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuomba dua za Waislamu na wako katika njia ya haki, na Mwenyezi Mungu aona yanayotokea, na kama alivyotangulia kusema, hakika sisi ndio tuko kwenye taabu zaidi kuliko Falastini. Sababu Falastini wamuona Mwenyezi Mungu, wapata ibtilai na bado wana subra. Sisi hatujapata ibtilai. Mwenyezi Mungu atawahifadhi na atawapa haki zao, na sisi tutaombea Mungu na kila tunaloweza kulifanya tutalifanya, kwa sababu Waislamu waambiwa kajasadun wahid, kikiumika kidole ndio chaumika kichwa. Kwa hivyo sote sisi ni watu pamoja tukiwa kwenye bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa hadha, salamu alaikum.